Karibu sana mtazamaji wa Daily News Digital. Tumepata fursa ya kukutana na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege ATCL Ladislaus Matindi, ambaye tunaenda kuzungumza kuhusiana na lugha ya Kiswahili, ikiwa leo tunaadhimisha lugha ya Kiswahili na zaidi ya watu sasa hivi zaidi ya milioni 200 wanazungumza lugha ya Kiswahili. Karibu sana. Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Yes, kwa upande wenu nyinyi kama shirika la ndege Tanzania, kwa namna gani mnawajibika katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuwa zaidi na hasa watalii wanapokuwa wanaingia ndani?
Ya kwanza lazima uelewe kwamba Air Tanzania ndio shirika pekee ambalo kila siku linatoa huduma nje ya nchi, yani huduma za kimataifa. Huduma hizi zinahusisha safari za kimataifa karibu 4, lakini kuna safari pia za kikanda kama 7 hivi. Kwa hiyo ukiangalia safari zote hizi, mojawapo ya lugha inayotumika katika matangazo yetu, mojawapo ya lugha inayotumika katika huduma zetu ni Kiswahili. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba mtalii yeyote anayekuja Tanzania, kukutana kwake ile contact ya kwanza ya Kiswahili ni ya Tanzania, na hii inafanyika kila siku kwetu sisi. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa watalii wanakuja kiasi gani kwa Tanzania, na tunakuwa na kwa hiyo tunaweka ule morali wa kutaka kujua hii ni lugha gani, atambua ni Kiswahili. Ah, kumbe Kiswahili kiko hivi. Matangazo yetu, majalada yetu ndani ya ndege, skrini zetu ndani ya ndege zote, hata viti vyetu, matangazo ya kiusalama yote yana Kiswahili. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida tu lazima atakuwa na ule wivu wa kutaka kujua hii ni lugha gani, inasemwa vipi, inakuwa vipi. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba Air Tanzania ni mdau mkubwa sana wa kukisambaza Kiswahili nje ya nchi yetu.
Maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yalitangazwa rasmi na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO tarehe 23 2021. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja ilipitisha azimio la kuitambua tarehe 7 Julai kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Tanzania kama nchi zingine katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa ujumbe namna lugha ya Kiswahili imetumika kuunganisha watu.
Kwa mara ya tatu tangu kutangazwa rasmi na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO mwezi Novemba mwaka 2021. Ni fahari kwa Tanzania kuwa sehemu ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili yenye wazungumzaji takriban milioni 200 ndani na nje ya Afrika. Kiswahili kimesambaa kwa mapana na marefu kutoka Japani hadi Marekani, kutoka Finland hadi Afrika Kusini. Kiswahili ni lugha tunayojivunia. Tunapoadhimisha siku hii muhimu, tunatambua mchango mkubwa wa wadau wote wa ndani na nje wa kukikuza na kukieneza Kiswahili ambacho sasa kinatambulika na kutumika kikanda na kimataifa. Kutangazwa tarehe 7 Julai kama siku maalum ya lugha ya Kiswahili duniani ni miongoni mwa matunda ya jitihada hizo. Nafarijika kwamba juzi tarehe Mosi Julai 2024 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kauli moja lilipitisha azimio la kuitambua tarehe 7 Julai kuwa siku ya kimataifa ya Kiswahili. Ninawashukuru wote mliowezesha kufikiwa kwa uamuzi huo. Aidha, napongeza kauli mbiu iliyochaguliwa kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya Kiswahili kwa mwaka huu 2024 ambayo inasema Kiswahili, elimu na utamaduni wa amani. Kauli mbiu hii inaakisi historia na umuhimu wa siku iliyoteuliwa kwa ajili ya maadhimisho haya ambayo ni tarehe 7 Julai, siku ambayo miaka 70 iliyopita Chama cha Ukombozi cha Tanganyika African National Union TANU kiliazimia kwamba Kiswahili kitumike kama lugha rasmi ya kuwaunganisha watu katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika.